Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtangazaji wenu Faiza Ali kutoka VOP TV. Leo tena katika kipindi cha Dira ya Ramadhani tumekuandalia kipindi kizuri, kipindi cha maswali na majibu. Tutataka kuongea na watoto mbalimbali wa madrasa, kuwahoji maswali na kuwauliza maswali mbalimbali juu ya Ramadhani na dini kwa ujumla. Tafadhali ungana nami kuanzia mwanzo wa kipindi hadi mwisho wa kipindi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Unaitwa nani?
Arkam.
Unaishi wapi?
Mji Mkongwe.
Unaitwa Arkam nani?
Fakihi.
Fakihi nani?
Nasor.
Haya, nakuuliza maswali tayari?
Jara.
Haya. Nguzo za Uislamu ziko ngapi?
Nguzo za Uislamu ziko tano.
Ya kwanza.
Ashhadu an la ilaha illallah, kushuhudia kwamba pana Mola apasaye kuabudiwa kwa haki, wa anna sayyidina Muhammadur rasulullah, na hakika Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Wa salati, na kusimamisha sala, wa itau zakati, na kutoa zaka, wa saumu Ramadhan, na kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan, wa hajjul bait, na kuenda Maka kuhiji kwa kila mwenye uwezo.
Unaitwa nani?
Rajab Ibrahim Rajab.
Unaishi wapi?
Mlandege.
Haya, swali lako ni nguzo za imani katika dini ya Kiislamu ziko ngapi?
6.
Zitaje.
Kumwamini Mwenyezi Mungu, kuamini malaika wake, kuamini vitabu vyake, kuamini siku ya mwisho, kuamini mitume yake, kuamini kudra na kheri na shari zinazotokana na Allah.
Ndugu zangu wa Kiislamu, so vibaya kwenda kudoea tende msikitini, ila uwe na nini na adabu. Ukienda pale usichukue matonge matonge, chukua moja mbili uridhike. Umenisikia eh? Unaitwa nani mtoto mzuri?
Ashfainat Sale Ali.
Ashwaina nani? Unaishi wapi?
Michenzani.
Unasoma madrasa gani?
Almadrasatu Dinia.
Haya, Mtume sallallahu alaihi wasallam amebahatika kupata watoto wangapi?
7.
Haya, nitajie.
Abdallah, Rukaya, Kasim, Zainab, Ibrahim, Ummul Kulthum na Fatma.
Haya, asante. Unashauri nini watoto wenzako majumbani ambao kipindi hichi cha Ramadhani wakitumwa wapeleke iftari au wakitumwa dukani hawataki, unawashauri nini?
Wasiwe na jeuri, dharau, wao wafanye ibada kwa wingi.
Kama alivyosema mtoto mwenzetu hapa, kipindi hichi cha Ramadhani tunavyotumwa na wazee wetu tusikatae, tukubali na tusiwe wavivu. Unaitwa nani?
Kulthum.
Kulthum nani?
Sheikh Twahir Muhammad.
Nani?
Sheikh Twahir Muhammad.
Kulthum Sheikh Tahir Muhammad, eh? Unaishi wapi?
Naishi Mlandege.
Unasoma madrasa gani?
Madrasa Dinia.
Haya, mamake Mtume anaitwa nani?
Mama yake Mtume anaitwa Bibi Amina binti Wahab.
Mke wa Mtume anaitwa nani?
Mke wa Mtume anaitwa Bi Hadija.
Bi Hadija. Ha, nitajie jina la Mtume kamili.
Jina la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Yaani baba yake, bibi yake anitajie.
Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Abdul Manaf bin Usayyib bin Kilab.
Haya, asante. Haya, unawashauri nini watoto wenzako wasiotaka kuja madrasa Ramadhani hii? Angalia kamera.
Ninashauri kuwa wapende kuja kusoma na wapate bidii ya kufunga na kuendeleza mfumo wetu wa Kiislamu.
Haya, asante. Unaitwa nani mtoto mzuri? Salhia nani?
Salia Saleh Said.
Unaishi wapi?
Mombasa.
Unasoma madrasa gani?
Madrasa Dinia.
Haya, nisomee katika service. Unajua Ramadhani mtoto mzuri eh? Kuna hadithi mbalimbali zimeshushwa na aya mbalimbali. Nitolee, naomba hadithi ambayo inahamasisha Waislamu kufunga.
Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshikie juu yake, sumu tasihu, fungeni mtapata afya.
Asante. Mtoto mzuri, unaitwa nani?
Aliasa Muhammad Than.
Unaishi wapi?
Mtoni Kidatu.
Unasoma madrasa gani?
Madrasa Dinia.
Dinia. Haya, kuna ile hadithi ambayo Mtume anatusisitiza tuwe wasafi. Unaweza kunisomea?
Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie juu yake, alislamu nadhif, Uislamu ni usafi, watanadhafu, basi safisheni, wa innahu, ani hakika, la yadkhulu janna, hatuingia mmoja wetu peponi, inna ladhif, isipokuwa ni msafi.
Asante. Unawashauri nini watoto wenzako wanaoenda chuoni au madrasa wachafu?
Wakoge, wapige mswaki, wakate kucha na wavae nguo safi.
Asante. Kama mnavyosikia watoto wazuri, kabla hamjaenda skuli, hamjaenda chuoni, hamjaenda sehemu yoyote, mnatakiwa mkoge, mpige mswaki, munawe uso na mvae nguo zilizo safi. Niko hapa sasa hivi na makhti zangu, mabinti zangu, ndugu zangu. Unaitwa nani?
Ashfaina.
Ashfaina nani?
Sale Ali.
Haya, mnaangalia kamera. Na unaitwa nani?
Halima Said Mohamed.
Katika Qur'ani wametajwa mitume mbalimbali. Nitajie mitume ambayo imetajwa katika Qur'ani. Iko mingapi?
25.
Wa kwanza,
Adam,
wa pili, wa tatu,
Idris,
Nuh,
wa nne, wa tano, wa sita, wa saba, wa nane, wa tisa, wa 10,
Saleh, Ibrahim, Yusuf, Ayub, Shuaib, Musa,
Harun,
11, 12,
Yahya, Zakaria.
13 au 13, msaidie. Unaitwa nani?
Mulhat Juma Muhammad Adam.
Unakaa wapi?
Fuoni.
Unaishi na nani nyumbani?
Baba, mama na ndugu zangu.
Unasoma madrasa gani?
Madrasatul Dinia.
Haya, umeniandalia nini leo?
Nakaandalia
Qur'an na tafsiri eh? Haya, nisomee. Sura gani utanisomea?
Alam tara kaifa fala.
Haya, sawa. Nisomee.
Bismillahirrahmanirrahim. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil, je, huone jinsi Mola wako alivyowafanya watu wenye ndovu. Alam yaj'al kaidahum fi tadlil, je, hakuwajalia vitimbi vyao kuharibika. Fa arsala alaihim tayran ababil, na akawapelekea ndege makundi kwa makundi.
Tarmihi.
Tarmihim bihijaratin min sijil, na akawapiga kwa mawe ya udongo ya kuchoma.
Fajala.
Fajaalahum kaasfin maakul, na akawafanya kuwa majani yaliyotafunwa na kutupwa.
Haya, asante. Unashauri nini wenzako ambao hawahifadhi Qur'ani?
Wanatakiwa wahifadhi Qur'ani na wanamwamini Mwenyezi Mungu na wasiamini maneno yanayoambiwa na wenzao kama vile makafiri, waamini dini yao.
Haya, asante. Kama tulivyomsikia mtoto mwenzetu hapo amesema tusiamini watu wengine, tumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unaitwa nani?
Saidi.
Saidi nani?
Umar.
Unakaa wapi?
Sauni.
Msauni. Haya, Qur'ani imeshushwa mwezi gani?
Ramadhani.
Ramadhani. Tanisomea kasida? Tanisomea kasida gani?
Anayo alama.
Mnaijua nyote? Haya, nisomeni. Na nyie mtawasaidia au kwa mtawasaidia? Haya, 1, 2, 3.
Anayo alama, ana alama, Mtume Muhammad ana alama, baina katifaihi Rasulillah, bega la Mtume lina alama, kwa Madina hawakunambia na wakuungana, ila kwa hisia namuona Bwana, nabaki nalia, sina nguvu tena. Anayo alama, ana alama, Mtume Muhammad ana alama, baina katifaini Rasulillah, bega
Vidole vya Bwana kama mfereji wakanywa, na sisi twasema haturudi nyuma, sisi na mtume na sisi wameni alama ana alama,
Mtume Muhammad ana alama,
baina katifairi Rasulillah, bega la mtume lina alama,
kwa baraka zake na zake kaburi, tunaomba kwake ila ni jalali, sisi waja wake sote madhalili, iyo pepo yake tuipate kweli. Anayo alama, ana alama, Mtume Muhammad ana alama, baina katifairi Rasulillah, bega la mtume lina alama.
Mashallah, mashallah, barakallahu fi. Hamna chochote chengine cha kuniandalia, mmeniandalia leo? Hamna chengine. Ndugu msikilizaji, ndugu mtazamaji wa VOP TV Online, kama unavyoona tunahitimisha kipindi hichi chetu cha leo tukutoka hapa madrasa gani?
Dinia.
Wanafunzi na watoto mbalimbali wa madrasa wamenipa mambo mbalimbali, wamenifunza, wamenisomea hapa hadithi watoto wazuri, wamenisomea kasida nzuri. Natumai mmezifurahia. Natakie Ramadhan Mubarak. Tukutane tena siku nyingine, siku kama leo, muda kama leo. Ramadhan Karim. Watakieni Kwa pamoja sote tunatakia Waislamu wote Ramadhan
Ramadhan Karim.
Karim.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV.